Pata tukio la kuchomewa na mali asili, mtoto wangu akafia kwenye moto na wamechoma mahindi yangu magunia 250 na mpunga magunia 230 na magodoro 7 na sola 4 na nguo zote wakaenda nazo, hatuna nguo, na kuku wakachukua. Wamekuja tarehe 16 mwezi huu. Mimi sikuvamia, nilipewa na serikali ya kijiji hili eneo na nilipewa risiti ya makazi mapya tangu bado wilaya ya Urambo. Wilaya ya Kaliua ilikuwa sio wilaya, ilikuwa ni tarafa. Mama Samia, na kuomba unisaidie, sina chakula, nina watoto hapa, nina watu nao miliki ni watu 60, nina miji mitano, nimekosa chakula na nguo na kila kitu. Kwa hiyo sasa nakuomba unisaidie kwa hilo. Walitumwa kuja kuchoma kwangu tu, na walitumwa na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Rais, na kuomba unisaidie, sina nguvu yoyote. Na leo hii mkuu wa wilaya amekuja akaniambia nizike nihame, lakini sina nguvu ya kuhama, nitawahamisha kuwapeleka wapi hawa watu? Na kuomba Mheshimiwa Rais unisaidie hilo. Sina mahala pa kwenda, sina mali ya kwenda kununua eneo lolote, sina chakula cha watu, sina nauli ya kuwatoa hapa watu. Mimi naomba mama unisaidie.
Jina langu naitwa Kabula Maduhu. Nachomewa mji wangu, hakuna wa kulala, hata nguo za kujifunika hamna. Nimechomewa nyumba ya mabati 80 ina gharama 6,700,000. Alafu tena nyumbani ndani nilikuwa na 4,330,000. Mama Samia, naomba unisaidie kwa mji wangu. Hii ni nguo sina, zimechomwa zote, vyombo zote. Sasa hivi nalala nje. Mama Samia, nakuomba unisaidie.
Mheshimiwa Rais, kuna kitu cha kusikitisha cha kushangaza kabisa. Unaweza ukaongea mpaka machozi yakatoka. Kitendo kilichofanywa kwa huku Kombe, yaani tumeshindwa kumuelewa mkuu wa wilaya anachotuombea sisi wananchi wa Kombe. Tukijielewa sisi ni wananchi ambao kuchomewa nyumba mpaka kufikia na mtu kuuawa kwa kuchoma moto. Hili nimeshindwa kulielewa Mheshimiwa Rais. Maliasili walipoingia, maajabu wanayofanya ni kuchoma, kusomba vyakula na kufikia hatimaye kuwabaka hata sisi au wanawake. Hata afu mimi nashindwa kujibu. Naomba tu usaidizi Mheshimiwa Rais. Ni raia wako, raia wema ambao hatutaki manyanyaso, utuangalie kwa hilo. Amefika mkuu wa wilaya leo, tumejaribu kumuulizia mipaka, hakutaka kutuelewa na kutuonyesha mipaka iko wapi. Tunaishi kimbumbumbu tu bila kuelewa, tumeshindwa kuelewa tufanyaje. Na hili Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuelewe kwamba sisi ni watu wako na utusaidie. Hatuna pa kulala, vyakula hatuna, nguo, kila kitu. Maliasili anakuja anatuambia tuhame, tuende wapi? Ukiangalia mipaka yenyewe haipo, haieleweki. Kama Tanzania iko hivyo, sijui tufanyaje. Mheshimiwa Rais, tungeomba utusaidie, mama yetu, tunakuomba.
Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Rais Samia anawapenda sana. Lakini nirudie kuwaambia kwa msisitizo kwamba rais wetu ni rais anayetupenda sana. Lakini rais wetu huyu ni msikivu, japokuwa kuna wachache huku chini yake huku. Hapa kwenye kawilaya haka ndo kuna shida. Na haya yanayofanyika hapa pengine Mheshimiwa Rais wetu hana taarifa. Wanafanya matukio mabovu ikiwemo, lakini kibaya zaidi wanachoma vyakula ambavyo havijakamilika na vyakula vingine wanatembea na lori wanavibeba. Sasa mimi kama mbunge nimekuwa na maswali mengi ya kujiuliza, vile vyakula ambavyo wanavibeba hapa wanavipeleka wapi? Lakini mbili, ni kwa nini wanatumia nguvu kubwa sana kiasi cha kuanza kuua wananchi wa jimbo la Kaliua? Lakini jambo lingine la tatu ambalo linanisikitisha pia, nyumba zinapochomwa kama hivi, huyu mzee hapa ana familia ya watu 60, hajui wanalala wapi, wanakula wapi. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu amekuwa na tabia hiyo, kwa sababu tuliomba sisi Wizara ya Maliasili tuliwaomba kwamba watu wavune mazao yao, wapewe utaratibu. Haiwezekani kufikia hatua ya kutuma watu tofauti, kwa sababu kule wizara wanatoa majibu tofauti na hii ambayo ni mimi nimekuja nayo. Na shida zingine ni maslahi madogo madogo ambayo yapo, kwa sababu tayari tumelia kumpoteza ndugu yetu. Sasa watendaji wa namna hii ndio watendaji ambao wanasababisha nyie mnaweza mkachukia serikali, kumbe mama yetu anatupenda kweli kweli na viongozi wengine wanatupenda, ila shida ni hawa wachache wenye maslahi ya kwao. Mnanielewa ndugu zangu? Mimi nimekuja kuwapa pole, nifike hapa jioni ya leo. Nimeacha kazi za bunge.